Ha ha ha!
Karibu mheshimiwa.
Asante, vipi?
Karibu karibu.
Kwema?
Kwema, tunamshukuru Mungu. Karibu.
Asante. Kaa. Vipi hali?
Salama tu, vipi nyumbani?
Safi, maendeleo?
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea na kazi, tunapambana.
Ndio, mambo yanaenda vizuri.
Safi, yanaenda vizuri mambo. Kwa hivyo tunapambana pambana.
Sasa mizigo yako itakuja kesho ulioniagiza, nitakuletea kama ilivyo, lakini sasa kuna jambo lingine natakiwa unisikilize kwa umakini sana
Sawa. Ndio.
kuhusu mwenzio uliyosema humuoni una muda. Hilo jambo naomba uniachie mimi na ukae kimya.
Yaani bosi, sijakuelewa, nikae kimya yani kivipi? Alafu ukiangalia kwa hali halisi nyumbani kwao kule, yani kuna mtihani, alafu wananiuliza hawamuoni kule nyumbani wana siku ya tatu.
Ndio, wewe kaa kimya. Hilo jambo nimeshakwambia niachie mimi, nitalifuatilia na usitoe taarifa hizi kwa mtu mwingine yeyote. Nitamtafuta, nitajua tu, si mfanyakazi wangu yule, nitajua alipo, nitamtafuta. Kwa hiyo wewe unatakiwa ukae kimya na usisubutu kumwambia mtu yeyote, hata kama mama yake anamuulizia sijui nani sijui nani, yule ni mtu mzima anajielewa. Kwa hiyo ninachokuomba mimi, ninachokuambia ukae kimya, sawa sawa.
Sawa, nimekuelewa.
Hilo swala niachie mimi, siku mbili tatu atapatikana. Swala hilo ni dogo sana.
Yaani nimekuelewa lakini sijaelewa unamaanisha nini. Sema ngoja nisikilize tu wewe unapotaka mwenyewe. Kwa ajili wewe ndio ushasema hivi.
Mimi ninachomaanisha kaa kimya, atapatikana.
Sawa, hilo limeisha bosi. Mimi nitakaa kimya kama ulivyotaka.
Yaani usimuulizie mtu yoyote kuhusu huyu jamaa, sawa?
Mimi sitomuuliza.
Kazi ziendelee, tufanye kama yaani kazi ziendelee vizuri kama tulivyokubaliana, kwa sababu mbaki mwenyewe kama hajaonekana nitakutafutia kijana mwingine ili muendelee kusurvive wote hapa, sawa sawa.
Sawa.
Haya,
Haya bwana. Nikutoe au?
hamna shida.
Haya bwana. Huyu bosi anamaanisha nini?
Mganga, nimekuja.
Kijana,
Naam,
niambie kijana.
nimekuja bwana na tatizo mkuu.
Mm.
Kwenye kile chumba ambacho tulifanya mambo ili niwe napata pesa.
Mhm.
Sasa hivi pesa sizipati nyingi, yani napata pesa kidogo.
Sijui nimefeli wapi mkuu.
Kijana, unafeli sana kijana,
Ni wapi na nimefeli?
unafeli. Mimi naona kila siku huku, nilishakwambia kila wiki,
Mhm. Mm.
kwa kila wiki jaribu kuingiza watu zaidi ya watano, lakini wewe unafeli, na wakiingia mle watu wao wanapotea, ushapoteza zaidi ya mmoja, ndio unapofeli hapo kijana, unakosa hela, unajikuta unarudi.
Ndio. Kwa hiyo nifanye nini mkuu wangu?
Kwa kila wiki kijana, jitahidi ingiza watu watano kwa kila wiki, watu watano au watu watano wapotee.
Mhm. Sawa,
Sijui umenielewa kijana?
nimekuelewa. Kwa hiyo nikifanya hivyo pesa zangu nitazipata kama mwanzo?
Ukifanya hivyo pesa zinazidi zaidi ya mwanzo.
Mm.
Sawa sawa kijana.
Nimekuelewa mkuu.
Haya, nenda.
Wewe dogo. Eti hapo nihesabie hizo toezi zimebaki ngapi hapo?
So hizi zimebaki sita.
Sita.
It's Moby.
Na kitiketi hapo?
Tiketi mbili.
Mbili.
Ndo kipenzi changu.
Hebu ngoja kwanza nipokee simu. Eh, halo boss. Ah, mzigo umefika? Basi nakuja hapo sasa hivi. Ah, hapo bandarini. Nakuja sasa hivi hapo. Ah, sawa. We dogo.
Yap.
Sasa hapa nimepigiwa simu mara moja, kwanza naenda bandarini kupokea mzigo hapo. Kwa hiyo utasimamia simamia hapo, angalia angalia vizuri, unasikia?
Hamna noma, imekaa hiyo.
Kuwa makini, kuwa makini, maanake kuna kwa na nani.
Hamna neno. Niamini, niamini, niamini.
Eh, kuwa makini hapo.
No problem.
Ah, hapo. Ngoja mimi nitoke.